Sasa hivi kwenye mitandao vitu vingi ambavyo vimetokea, wengine wamesimamisha kazi, wamefanyaje, wamefanyaje.
Mm.
Kuna sababu ya kwa nini vitu vyote vinatokea kama vilivyotokea. Yaani hata kama umefanya kosa, usihisi kwamba ni akili yako tu imefanya kosa. Everything was planned. Yaani wewe hujui, mimi na wewe hatujui kitakachoenda kutokea miaka 3 ijayo, hata kesho.
Mm. Mm.
Hiyo labda inaweza wewe unaweza ukahisi ni anguko lako, kumbe ndo kunyanyuliwa kwako.
Ndio kunyanyuliwa kwako.
Unaweza ukahisi labda ulivyoenda sehemu fulani wakakudisappoint, wakakuvunjia heshima, wakakuona kama hufai, kumbe Mungu anatumia huo ndo mlango wa kukuinua wewe.
Mhm.
Ndo mlango wako wa mafanikio.
Mhm.
Kwa hiyo tujifunze katika kila jambo, liwe baya, liwe zuri, liwe linakuumiza, liwe halikuumizi, wewe sema tu Mungu asante.
Asante.
Yaani because kwenye kila jambo kuna mpango wa Mungu ndani yake.
Wewe unajua. Wewe mfano hapo unachokisema Suzette.
Mimi na wewe hatujui huo mpango umekaaje au ni upi, au end game ya Mungu iko wapi, lakini ndo hiko hivyo.
Mhm. Ni upi? Mm. Kwenye hilo tukio ni nini?
Mungu yeye ndo anajua, ambaye yuko enzini.